Irene Uwoya leo ameamua kuwatolea uvivu baadhi ya watu ambao pengine wamekuwa wakimzungumzia vibaya, especially kwenye maisha yake binafsi. Unafahamu ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya matanuzi makubwa sana, na kuna muda watu pengine hawapendi anachokifanya na wanamzungumza kwa namna moja ama nyingine ambayo imeweza kumkera ama ameichukulia vibaya. Sasa amekuja kwenye peji yake ya Instagram na kuandika, wabongo punguzeni roho mbaya, haitawasaidia kitu. Mtu akikuzidi kubali, huyu kanizidi, acha kutafuta kasoro, hazina kichwa wala miguu. Wengi wenu mnashindwa kufanikiwa sababu mpo busy kushusha wenzenu na kuwatafutia kasoro badala ya kujiombea mambo yako yaende. Baraka zako zipo kwa watu wanavyokuombea. Sasa wewe toka uzaliwe huna zuri, unawawazia wenzio mabaya, unatafuta kasoro za watu, huwezi fanikiwa maisha. Huo muda unaotumia kuchukia watu, embu muombe Mungu abadilishe maisha yako. Huwezi kupanda kwa kumshusha mwenzako. Utabaki unalalamika tu, Mungu nimekosea wapi? Kumbe roho yako mbaya ndiyo inakuponza. Jifunze kwa waliokuzidi, acha chuki za kijinga, hazitakusaidia, unapoteza muda na baraka zako. Hii ni posti ambayo wamekuja watu kama Gigy Money kuja kuweka comment hapa, ambapo Gigi ameandika, dada Irene nakupenda sana, sijui nikwambie nini. Wewe naye akamjibu I love you more, na watu wengine wengi sana. Juma Lokole ameandika, roho za kishetani wanazo walimwengu, hawataki kukubali matokeo, wakuache mama wewe, ndio hivyo kivutio chetu kwa sasa namba 1. Uwoya akamwambia Juma utaniua, na mashabiki pia wamepita hapa kuweka comment. So Uwoya anaandika hivi akitaka watu waache roho mbaya. Pengine kwa tukio kubwa alilolifanya hivi karibuni inawezekana amezungumzwa huko. Unafahamu tena maisha haya watu maarufu sometimes wanasemana huko, na anaamua kuja kuyamalizia huku kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu alichokifanya juzi unafahamu ilikuwa ni mtoto wake amepata komnio, lakini namna ambavyo alifanya party ikawa kubwa, hela nyingi zimemwagika, watu wamekunywa bure, wamekula bure, sio kitu kidogo, ni matanuzi makubwa sana ambayo anayafanya. Na hii sio mara ya kwanza. Kuna kipindi aliyochukua mashabiki zake wakaenda kula bata kwenye mayachi huko wapi, unaona. Kwa hiyo Uwoya amekuwa ni mtu wa bata sana, so pengine watu wanachukia maisha ya namna hiyo kwa sababu labda hawana uwezo wa kuyaishi hayo maisha, na ndio maana wanaamua kumponda ama kumzungumza vibaya. So yeye mwenyewe ameamua leo kuja kuwatolea uvivu huku kwenye peji yake ya Instagram. Inawezekana pia na wewe ni miongoni mwa watu ambao mna experience vitu kama hivi. Unaishi maisha yako, lakini kuna watu ambao wanakuja kukusema vibaya kwa kuwa pengine maisha yako yanawakera. Niambie experience yako ama mtazamo wako hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.